Mimi ni mwinjilisti Nzeyimana Goreti, natokea Burundi, Bujumbura.
Ndio.
Nataka kumshukuru Mungu kwa matendo makuu amenitendea. Vifungo vingi amenifungua, lakini nataka niseme pointi mbili tu. Mimi nilikuwa na roho ya mauti. Hiyo wakati kazi ilikuwa imenituma kwenye mkoa mwingine, kufika kule nikataka kufa. Nikasikia afya inaenda kabisa. Ile wakati nikaangalia nisifanye nini Mungu, nikakosa. Nikasema acha nifungue kwenye YouTube niangalie kama kuna mtumishi fulani anaweza nisaidia maombi, juu nilikuwa nasikia kifo kimekaribia.
Kwa hiyo ukafungua ukapata nani?
Nikafungua nikampata mtumishi Bishop Elibariki Sumbe.
Haya.
Ilikuwa kwenye mazingira tata, waliniambia kama hamupendi kurusha vipindi vya vile vya Ijumaa kwenye zoni.
Sawa.
Nilikuta ni zoni ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka jana.
Sawa.
Nikakuta hiyo clip iko inapita.
Sawa.
Ulikuwa unakemea roho ya mauti, nami nikaomba pamoja na nyinyi pale pale, nikasikia kile kivuli cha mauti kinaondoka.
Kikaondoka kwa njia ya mtandao.
Kikaondoka kabisa kwa njia ya mtandao.
Mpe Yesu wetu makofi ya kutosha aponyaye. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alikuondolea mauti tangu kipindi hiyo ukawa salama.
Ndiyo, nikawa salama. Na nikasema kwa haya nimeona, nikafanya magano mpya ya kumtumikia Mungu, na niko mtumishi, niko mama kiongozi wa wengine wa mama, lakini nikaanza kushota maji, nikaenda kutengeneza mkanisa ili nimshukuru Mungu kwa kuwa ameondoa hiyo mauti.
Oh. Amen. Amen.
Ya pili, nilikuwa na roho ya hofu.
Ndio.
Sijui mtu mwenyewe hayapitia hiyo njia hawezi nisikia. Ilikuwa ni kama hofu ya mauti. Wakati nilikuwa nasoma, niliwahi kwamba Mungu niue nife nitoke. Juu nilikuwa na akili masomoni, lakini kusema niseme vilikuwa vinanishinda. Natetemeka, natetemeka, nasikia mpaka hasira ya ndani, naomba Mungu nife. Hiyo roho ya hofu ikanizingira, yani nafsi nikasikia imewekwa mahali, nimefunganiwa mahali. Nilipata kazi wakati watumishi wako kazini, kuna wakati wanakupa ruhusu naenda nje ya nchi, unapanda ndege.
Ndio.
Hiyo wakati mimi kujaliwa hiyo ni mara ngapi nimejaliwa, lakini ile kwenda nikaenda kama mtu alishakufa. Niko juu kule kwenye anga, nakamata hivi ndege sianguke, na niko kule juu
Kama unaisaidia vile, kama unaisaidia.
kama naisaidia.
Haya.
Naenda moyo ulishakufa,
Sasa mwisho imekuwaje kwa ajili ya muda wetu?
narudi mtu moyo ulishakufa. Hivi nimefunguliwa, niko hai.
Uko hai.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante.
Asante sana. Fupi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Agnes Tongori, natokea mkoa wa Geita, mji mdogo wa Katoro.
Oh.
Nilipata matatizo ya kifua na moyo toka mwaka 2021.
Ndio.
Mapigo ya moyo yanaenda kasi mpaka mwili unatetemeka na hewa haitaki kupita. Nilifanyiwa matibabu, lakini baadaye nikaambiwa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa kifua na moyo. Kifua ikaonesha mapafu upande wa kulia kuna uvimbe inazuia hewa kupita.
Sasa.
Kwa hiyo kifua upande huu wa kulia ime collapse.
Sawa.
Nikaambiwa niende nikatwe nyama ile kwenye uvimbe, waangalie kama nimepata kansa, nifanyiwe matibabu hayo, na kama sio kansa basi nifanyiwe operesheni ya kifua kutoa ule uvimbe. Kabla sijafanyiwa hicho kipimo, mama yangu na ndugu zangu wako Marekani wakaniambia mtumishi wa Mungu anakuja Mwanza, Elibariki Sumbe kutoka Arusha. Subiri kwanza uende kwenye maombi ndio utaenda kwenye hicho kipimo.
Ndio.
Nilipofika kwenye mkutano mwezi wa 5 tarehe 5 hapa uwanja wa Furahisha,
Ile ilikuwa mwaka huu mwezi wa 5.
ndio nilikuwa na kikohozi kile cha, yani nakohoa ni masaa yote na hewa ipiti, nina kichomi siwezi kulala.
Sawa.
Lakini nilivyokuja kwenye maombi hapa kile kikohozi kilikata.
Kiliisha.
Ndio.
Baada ya pale nikaja Arusha tena kwenye semina mwezi wa 10.
Ndio.
Baada ya ile semina na mwili umepata nguvu, kikohozi kimeisha kabisa. Nilikuwa na shida nyingine ambayo chakula kikiingia tumboni, kichwa kinanigonga, moyo unakwenda kasi, ninawashwa mwili wote mpaka ndani ya mikono, mpaka chini ya miguu inawasha. Mwili unapata jasho kama nimemwagiwa maji. Kwa sasa hivi naweza kula bila kupata hiyo shida.
Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.
Mungu akubariki sana mama, asante sana.
Amina. Na macho yalikuwa yawezi kusoma Biblia wakati nimekuja kwenye mkutano Arusha.
Ndio.
Kwa sasa hivi ninasoma.
Sasa hivi unasoma.
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Nani kakufanyia hayo yote?
Yesu ameniponya.
Yesu Kristo amekuponya.
Amina.
Jamani, mpeni Yesu makofi. Mungu akubariki sana.
Kwa majina naitwa Christian Jackson. Tuna neema ya kumjua Mungu familia yetu, ila siku ya leo nimekuja kushuhudia Mungu wa madhabahu hii.
Umetokea ni wapi?
Natokea Kahama.
Asante.
Mama yangu yuko Marekani, alikuwa na magonjwa matatu ambayo alikuwa yanamsumbua.
Ehe.
Alikuwa na pressure, alikuwa na ugonjwa wa moyo, alikuwa na kifua.
Ndio.
Hivi vitu kwa namna mingine vina gharama kubwa sana kwenye matibabu. Alafu inatokea mtu anakuponya bure. Sitaki nimzungumze Yesu kwa sababu tukimsema Yesu aweza kuwa labda tumemzoea. Mtu anatokea anakutibu bure bila kutoa hela. Ni jambo ambalo limeweka alama kwenye familia yetu na limetufanya siku ya leo tuweze kusogea mahali hapa kuja kutoa ushuhuda juu ya Mungu wa madhabahu hii.
Ndio.
Mama mpaka sasa ninavyoongea amepona. Ushuhuda unafanana. Alinipigia simu akaniambia, mwanangu, ile hali nilikuwa nikisikia ya pressure sasa sisikii. Ile hali ambayo ilikuwa inanisumbua ndani yangu imepona. Nikamuuliza, umeponaje? Na ikiwa gharama za matibabu ni makubwa? Akanambia kuna neema ya ajabu sana nimeona kwa mtumishi mmoja anaitwa, nadhani ndio huyu hapa, Elibariki. Anamfuatilia kwenye mtandao na amepata neema ya ajabu na imani ya ajabu ya kumpenda mtumishi na kumfuata kila anachokisema. Tumeona favor za ajabu katika familia. Na hiyo ndio imetufanya familia nzima siku ya leo tuweze kufika hapa. Tumshukuru Mungu wa madhabahu hii na tuseme asante, na mimi utakuwa mwanzo mpya.
Mpe Yesu makofi kabisa kwa ajili ya familia ambayo wamemwakilisha mama yao. Kwa hiyo mama yuko Amerika.
Ndiyo, yuko Marekani.
Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya mama yako mzazi na kile ulichoshuhudia, lengo ili Yesu apate utukufu, mama akapate kibali kikubwa na familia yake pia, katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, sema amina.
Kwa majina naitwa Henage Nihondia, ninatokea Mwanza. Nilikuwa na tatizo la afya ya akili tangu 2017 na nilipata mwathiriko kutoka kwenye madhabahu za kinabii. Lakini namshukuru Mungu, toka nimekuwa nikifuatilia kwenye mtandao, nimekuwa nikifunguliwa kila itwapo leo. Kilichonishangaza zaidi na kumwogopa Mungu, jana nimefunguliwa hapa, nimelala vizuri na nina miezi 5 sijachoma sindano. Nilikuwa siwezi kuishi bila sindano. Maisha yangu yanategemea sindano na afya ya akili.
Ulikuwa na shida ya akili, afya ya akili.
Ndiyo baba.
Hebu fafanua vidaya. Unajua mimi natoka mashambani.
Nilipata matatizo ya wanaita psychiatric, afya ya akili, na nimesema chanzo chake nilipata kwenye madhabahu za kinabii.
Okay. Ndio. Unapataje kwenye madhabahu ya kinabii chanzo?
Nilizini na mtumishi. Nilipozini tu nikatoboa siri, ndipo nikaanza kuumwa kichwa kichaa.
Kwa nini ulikubali kwenda kuzini na mtumishi?
Nilikataa, lakini nilikuta amenifanyia kwa nguvu, akanifanya hivi kwa nguvu zake, kama upako, nikaanguka.
Kama upako.
Niligombana naye kule chumbani ndani ya nusu saa.
Umeenda kanisani kwake
Nilienda kanisani kwake.
au yeye alikuja nyumbani kwako
Nilivyofika kanisani kwa ajili ya kupata huduma, nilikuwa na matatizo baba.
kwa ajili ya kupata huduma za kiroho? Mkiwa wawili au kanisani kwa jumla?
Nilikuwa ameniita kwenye ofisi yake ambayo huko kuna chumba,
Oh. Kwa hiyo ili kumueleza shida yako
ili akaniita rasmi niende nyumbani kwake.
ukafika.
Nikafika nikijua naitwa na mtumishi kwa habari ya mambo ya utumishi, kwa sababu alisema aliona utumishi ndani yangu, kwa hiyo anataka anikuze, anisaidie nikue.
Twende. Sawa kabisa.
Badala yake akanifanyia upako, nikaanguka.
Pu.
Nilipoanguka ndo akanifanyia uzinzi hapo hapo.
Hapo hapo.
Na kuanzia nilipotoboa siri nikaumwa.
Kuja kushtuka tayari amekufanyia kitu kibaya.
Ndiyo baba.
Alafu ukamwambiaje?
Nililalamika sana.
Kwani unafanya hivi?
Ndiyo.
Akajibuje?
Hakusema chochote.
Akaendelea kukufundisha utumishi.
Aliendelea kunifundisha utumishi, lakini mimi baadaye niliondoka.
Hivi utumishi gani huo? Hawa ndio wale walaaniwa, utawaona tena Mwanza. Kwa hiyo ndio kawa na shida ya afya ya akili.
Ni Arusha hilo tukio lilitokea baba.
Arusha.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukawa rejected kwa jambo hilo.
Nikawa nina tatizo lililotokea hapo nilipotoboa siri kwa mama yangu, ndo nikaanza kuumwa kichwa cha afya ya akili.
Oh. Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Imeniletea mazingira magumu kazini kwangu, nilifukuzwa hadi kazi, nikajikuta nimeanza kazi upya, watoto wangu wakaingia kwenye uchumi ukawa ni mgumu, ndoa ikavurugika, familia ikasambaratika. Lakini toka nilipoanza kukufuatilia nimeanza kuona mabadiliko kwenye familia yangu.
Amen. Kwa hiyo unaposhuhudia sasa ufahamu wako umerudi vizuri.
Ufahamu wangu umerudi vizuri na situmii dawa. Na hata huyu mtoto wangu wa kiume alianza kupata matatizo ya kuota chuchu.
Ndio. Aka. Huyu mkubwa wa kaka.
Huyu wa kiume, huyu mkubwa, huyu ni utundu uliopitiliza.
Huyu ni utundu uliopitiliza. Kwa hiyo baada ya matatizo hayo mtoto wako naye akaanza kupata haka ka kijana.
Akaanza kuota chuchu haka ka kijana. Nimebidi nimhamishe shule karibia mbili kwa sababu anakosa amani shuleni na anamsumbua wenzake.
Chuchu zinaonekana kabisa mtoto wa kike.
Kabisa zinaonekana kama mtoto wa kike wa darasa la 5. Lakini tokea nimekufuatilia zimeacha kuendelea kukua.
Tangu umetufuatilia zimeacha.
Toka nimeanza kufuatilia zimeacha kukua.
Sasa wewe jaribu kufikiri, watu wananifuatilia kwa mtandao, matatizo yao Yesu anayaondoa. Sembuse leo naona hii sura imekaa kama nani? Wewe wacha bana. Wewe wacha bwana. Wewe wacha bwana. Wewe wacha Mungu asaidie watu. Sikiliza. Kuna magari zamani yalikuwa yanaitwa Albion. Sema Albion. Na Leyland Daf. Mengine yale yalikuwa amepigaga unaimba nenda pole pole baba, yani alafu likisimama lina hasira usikie. Watumishi wa namna hiyo hawana nafasi tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo mami, unamshukuru Mungu
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwenye familia yangu. Hivi ninavyozungumza hata familia yangu imeungana tena.
imeungana tena.
Ndiyo.
Oh. Mungu akubariki sana mami.
Amina baba.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwanza ujaribu kufikiri, ingekuwa mtu mwingine asingesema mambo hayo. Ni kweli si kweli? Angenyamazia kwa sababu mtumishi amefanya ujinga huo, angenyamaza tu. Ikawa inamuumiza. Lakini akapiga kelele pamoja na hayo, hakujali aibu. Ndio maana Mungu amemtetea. Ama ukapata kibali kikubwa kwenye familia yako, kwa mume wako, kwa jina la Yesu Kristo. Na kila walichokusudia aibu kwako irudi kwao katika nguvu ya jina la Yesu. Natamka heshima na baraka kwenye maisha yako na familia yako na mume wako na uzao wao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Msaidie kumuinua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patricia Joseph. Naishi South Africa, Johannesburg.
Karibu.
Nilikuwa nikimfuatilia baba kwenye mitandao. Kwanza kabisa nilikuwa najiungamanisha na madhabahu fulani ziko Dar es Salaam, sitaki kutaja, mpaka nikaagiza maji, mafuta, sijui nini, lakini sikuona ufungulivu. Baadaye katika kuwa nachezea simu nikaona jina la Vuka Yordani. Nikasema Roho wa Mungu akaniambia kufuatilia kwenye mtandao kuhusu huyu mtumishi wa Mungu. Mpaka nafika hapa nikawa siamini, namwangalia mara mbili mbili, ndio yeye au sio yeye? Lakini toka juzi niko hapa nikasema ni kweli ni yeye.
Ni mwenyewe.
Nikaamini ni wewe baba.
Asante.
Basi kuna siku niliingia YouTube nikakuta maombi Ambayo alikuwa anasema naona watu wengi kurushiwa roho za kuripuka ambazo yani ni pepo limeachiliwa. Na mimi nilikuwa na tatizo, naweza nikakaa hivi nikashtuka, nikawa roho inatoka, yani naona kama sasa nakaribia kukata roho. Nikawa paka nasema hii ni nini? Nimekuja niko mzima katika nchi toka 2018 niko South Africa, ndo nimerudi juzi.
Oh.
Nikasema sasa nitarudije? Na maana narudi maiti kwetu. Nikasema hapana, ngoja nisimame na huyu mtumishi. Nikaa nikitoka kazini kwangu nafika pale nafungua simu usiku, naomba, naangalia anavyoomba na mimi nafuatiza. Naomba naye, naomba naye. Baadaye siku ya kwanza nilivyoona anasema kuna watu naona wametupiwa roho ya kulipuka, nikasema ngoja na mimi nitubu. Nikatubu, nikajiungamanisha na madhabahu yako Baba. Kuanzia siku ile sikusikia hilo tatizo mpaka nafika mahali hapa.
Mpaka leo.
Yes.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Amina.
Ndio.
Tatizo la pili, nilikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio. Ndio.
Yaani ulifikia hatua nilitoka hapa Tanzania 2018 nilipima hospitali wakaniambia ndo kuna uvimbe, lakini wakanipa dawa wakasema utasambaa, lakini sikuona mafanikio. Siku zinavyozidi kwenda nikawa nasikia maumivu. Sasa maumivu yalivyozidi nikasema hapana. Huyu Mungu ninayemwabudu, Mungu avuka Yordani, ni Mungu aliye hai. Nikasema hapana, ngoja tena niangie YouTube. Naingia YouTube nikakuta tena maombi, unaomba unasema naona tatizo la wanawake wengi wana uvimbe tumboni, washike matumbo yao waombe. Nikasema Yesu, asante kwa kuniongoza. Nikatubu, nikajiungamanisha. Toka siku hiyo, maana nilikuwa nashindwa hata kulala, nikilala hivi nasikia kama tumbo lina, yani sijui tumbo linatoka, mpaka nasema nikajiripoti hospitali, lakini nikasema hospitali zenyewe za South Africa bei kubwa kufanyiwa operation. Nikasema daktari wangu mkubwa ni Yesu. Nikapona jamani. Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Wow.
Nilivyojiunganisha tu na maombi yale mtumishi alivyosema. Kesho yake usiku nalala nasema mbona sisikii maumivu? Nikasema hapana. Nikaanza kurukaruka, sikusikia tena maumivu mpaka nakuja mahali hapa, sikusikia tena maumivu na sina maumivu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama. Una la mwisho?
Ya, shuhuda ziko nyingi, lakini nataka kusema tatu.
Sema la mwisho. Sema.
Ya, shuhuda yangu ya tatu nilikuwa nasumbuliwa na magoti.
Ndio.
Nikaingia tena YouTube, yani kila ninavyoingia YouTube nakutana na tatizo ambalo niko nalo.
Ndio.
Basi nikajiungamanisha tena, nikashika miguu yangu, kaomba, nikapona, mpaka leo niko mzima.
Mpaka leo ni mzima.
Napenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Yaani Baba, natamani hata nipate kiwanja huko uliko ili niabudu katika kanisa lako. Tunapata shida sana sisi tunaokaa nchi za nje, tunakutana na watu ambao ni wapigaji tu.
Oh.
Lakini Mungu amenileta mahali hapa, natamani nirudi Tanzania niendelee kumwabudu Mungu
Mungu ni mwema, mpe Yesu makofi.
sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana na aongoze maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Benjamin, natokea Musoma. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kukojoa kitandani, lakini namshukuru Mungu, tangu nilivyokanyaga hii madhabahu nimepokea uponyaji mkubwa. Mungu amenitendea mema, sasa hivi sikojoi.
Oh. Sasa hivi uko juu tena kitandani.
Ndio,
Oh, unalala vizuri.
ndio.
Oh. Wamwendea Yesu kwako safiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Ninakubariki maisha yako, nabariki masomo yako, ukawe na miaka mitimilifu na ya mafanikio katika vizazi vyenu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Kaindo Kabasha. Mimi natoka Kongo Beni. Nilifika Vuka Yordani mwezi wa 8 mwaka jana. Mtumishi akituambia kama tunataka kuishi na kubarikiwa tusamehe. Nilikuwa nilifika Vuka Yordani na mimi nabeba mizigo mizito. Yaani na niko muvita ya hatari. Sasa na nimebeba watu muroho. Makati mtumishi alikuwa ananiambia tusamehe. Nikiangalia mizigo na benye watu washa nifanzia, mtumishi akisema tusiangalie aibu, Yenyewe wanadamu wametufanzia, tusamee kisha Mungu atajishughulisha. Basi nikitoka pale niko naambia Mungu aniwezeshe. Na Mungu aliniwezesha, nikaweza kusamee. Uchumi yangu ilikuwa imeshafungiwa, kila kitu kimeharibika. Lakini makati nilishukisha mizigo ya wale watu muroho, kazi zimeanza fungulikana. Nilikuwa hata nikishika pesa kumkono haziwezi ikala, yani hata 10,000 hata elfu ngapi, pesa yote nasambaratika. Kwa sasa Mungu avuka Yordan niko nanitendea mema, niko napakiza mzigo, mimi napata kapesa kidogo kumkono, mimi nashukuru Mungu.
Sasa biashara zako unafanya vizuri, unaenda vizuri.
Vinaenda vizuri.
Lakini mwanzo uliumizwa na watu wengine ukashindwa kusamehe.
Yaani nilishindwa kusamehe.
Oh. Kwa hiyo ulipopata nafasi ya ukatoka Kongo ukaja Vuka Yordani Arusha.
Vuka Yordan. Ndio Arusha.
Kwa hiyo ukakutana na hilo somo nao sema usamehe. Na uliposamehe ndio njia zako zikakaa vizuri.
Njoo zikifungulikana.
Mpe Yesu makofi kabisa. Ndio.
Shukrani ya pili nilikuya kutoka Kongo, niko nasikia mule ndani humu mkiuno mko na niluma.
Ndio.
Yaani nikishimama mkitanda, ninaomba yani nikazane kabisa kushimama.
Sawa.
Lakini makati nilitoka Kongo nilianza pitia Arusha, nikasema nianze fika kumadhabahu kwenye niliponea. Nikifika Arusha Jumapili, maka tulilombea tena watu ba viuno huku kunyonga huku, nikisikia maumivu inapunguka. Na roho ilikuwa inanipiga mbio mbio. Ilikuwa siku naweza kukula, nikikula mimi nasikia roho inavimba, furaha kabisa haikukua. Kwa sasa niko mzima na mimi
Kwa sasa uko mzima. Unamshukuru Yesu aliyekuponya.
nashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Wow. Hebu leta nani ana pochi?
Na ingine watoto wangu wote hawa washajitenga na mie wote.
Na wengine watoto.
Hakuna mtoto huko nyumbani. Yaani shetani amenitenga na watoto wameshasambaratika.
Ngoja leo Mungu atafanya. Nani ana kabegi? Ngoja. Umesikia huyu mama alichosema? Alisema yeye alikuwa na shida ya nini? Ya kutokusamehe. Si ndio? Moyo unakaa wapi? Huku au huku? Au huku? Hapa. Sasa angalia hii kabegi iwe ni kama ndio mzigo wa mawe yenye kilo 20. Sawa? Nikitembea nayo bila kuachilia kwa mwaka mzima, nini itatokea kwenye mwili wangu? Shetani hawezi kumuua mwanadamu bila sababu. Shetani hawezi kumfunga mwanadamu mpaka atafute ka sababu. Na sababu yake anaweza kukukosesha na mtu. Akikosesha na mtu, moyo wako utaumia. Alafu Mungu anakuambia samehe. Na Mungu hawezi kukuambia kitu samehe kama huwezi kusamehe. Mungu anajua unaweza ukaachilia ukasamehe. Lakini watu wengi wanashikiliaga, inakuwa kama vile amebeba kilo 20 za mawe, ndio utaweza kuelewa. Kaa nayo mwaka mzima unatembea nayo. Ndivyo ambavyo watu wanabeba shida, wanafanyiwa mabaya, wanabaki kutokusamehe. Alafu wanasema Mungu tusaidie. Watu wa namna hii ndio maana wanaombaga watu wengine, huyu bora afe. Kwa nini anakaa? Kwa nini mimi naumia? Na wale watu hawafi, wanaendelea kutesa. Sababu sio Mungu anakuambia, ni wewe umeumizwa. Ndipo shetani anapoleta sasa kwa njia hiyo, kwa sababu amekushika usamehi, ndio analeta pressure, ndio analeta uchungu, ndio analeta msongo wa mawazo, ndio analeta malalamiko ambayo unataka kueneza kwa watu wengine. Biblia inasema chachu kidogo ufanyaje? Na wewe unaanza kutumiwa kama agent kusambaza chachu, sababu sosi yake wewe uliumizwa hukuwahi kusamehe. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, ukitaka kutesa kwa zamu, wasamee watu wote, hata kama wanawajua wamekuumiza, ndipo utaona neema ya Mungu na baraka za Mungu katika maisha yako. Mama, asante sana. Mungu akutunze sana. Amen, amen, amen.
Mimi naitwa Petro Stefano Maharage, ni mwenyeji wa Shinyanga.
Ndio.
Namshukuru Mungu maana amenifungua uchumi.
Amekufungua uchumi.
Amenifungua uchumi.
Uchumi wako ulikuwa umeshindikana au nini?
Uchumi wangu mimi baba, hapo nyuma nilikuwa kila nikifanya chochote akiendi.
Ndio.
Kila nikifanya chochote akiendi.
Oh.
Kwenye sehemu ya utukufu ambayo ilifanyika mwezi wa kwanza tarehe 26, baba ulisema mnaenda kumiliki, mnaenda kufanikiwa.
Ndio.
Kuanzia pale baba ulikuwa kama umeniwashia moto. Mwaka huu sijawahi kufanya biashara tokea nizaliwe kama mwaka huu.
Ni kama umewashiwa moto.
Mpe Yesu makofi kama hakuna kawivu. Wow.
Wakati nakuja baba, nilikuwa ni wakala wa Coca-Cola tu.
Ndio. Oh.
Lakini mpaka sasa hivi na maduka zaidi ya manne.
Zaidi ya 4.
Zaidi ya manne.
Wow. Hongera sana.
Nilipotoka kule baba, kitu ambacho nilikuja nikakaa nikaona kama kulikuwa na nyoka ambaye alikuwa amenifunga.
Ndio.
Baada kama ya siku tatu tu baada ya kutoka kwenye sehemu ya utukufu, nikamwona nyoka mkubwa sana ambaye alikuwa ameniviringisha mweusi, akaanza kutoka kwenye mwili wangu. Atoka kwenye mwili wangu eti nikachukua kama mti nikawa kama nampiga, anaenda tu mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Mpaka akapotea.
Kutoka hapo mabadiliko yakatokea.
Kutoka pale baba, mabadiliko yakatokea makubwa sana. Na baada ya pale baba, nilipata kitu ambacho niliambiwa nitoe sadaka kwenye kanisa ambayo nilikuwa nasali zamani. Niliambiwa tutolee sadaka, nikaambiwa nunua kinanda kwa ajili ya kanisa hilo.
Sawa.
Nishaacha hata kusali kule baba siku nyingi.
Ndio.
Nikawa nimenunua kinanda cha 3,500,000.
Hongera sana.
Amina.
Mpe Yesu makofi kabisa. Wow. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Una jambo lingine la kuongeza?
Jambo jingine baba la kuongeza ni kwenye hii semina ambayo imefanyika Arusha, maana nilikuwepo.
Ndio.
Nilipotoka kule na mbariki Mungu, nimejenga guest ya vyumba 13 mpaka sasa hivi, jambo ambalo sikuwa nalo,
Mpe Yesu makofi kabisa.
ambao mpaka inaenda kukamilika itakuwa takriban milioni 70.
Nani amefanya hivyo? Nani amefanya hivi vitu?
Mungu amefanya.
Mungu amefanya. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikula gharama kuja vuka Yordani ukiamini kwamba Mungu ananitumia ama anatutumia kusema na watu wake juu ya shida walizonazo.
Ndio baba.
Na ulipoamini ukachukua gharama, kwani mimi nilionana na wewe?
Amina. Hapana.
Wala hata sikujui, ndio nakuona sasa nashangaa unasema umekuja karibu mara mbili.
Na kuna watu wao wananiambia kwamba tupe namba za Elibariki. Nasema hata sijawahi kumuona mimi, hata sijawahi kumsogelea.
Mungu asiposhuka nitawafanyia nini hata nikikaa na wewe kitako kimoja? Aliyefanya ni Yesu Kristo.
Amina.
Wewe ulipokea neno wakati mimi sijui. Mungu ananitumia juu ya watu wake. Wewe ukapokea neno. Hilo neno ukaja nalo Shinyanga. Ndio maana ukaona nyoka anatoka. Sio Sumbe anamtoa, Yesu aliyopokea neno lake ndio anatoa huyo nyoka.
Amina.
Nanielewa?
Amina baba.
Kutoka hapo kamwamini akakufungulia milango. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi si una pastor unayesali? Si una kanisa unaenda?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Huyo pastor kama Mungu amekuridhia hayo, huyo ndio mti wa mafuta atakaye kulea. Wala usiogope, na Mungu atakuwa pamoja na wewe na baraka zitaendelea. Na hata ukija vuka Yordani wakati mwingine ukaleta sadaka yako ya kumshukuru Mungu, huyo ni njia ya kujenga ufalme wa Mungu. Naomba neema ya Mungu ikawe pamoja na wewe. Hebu sema amina kama unanielewa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina langu naitwa Agnes John kutoka Mganza. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimesimama tena mbele yenu na mbele za Mungu. Baada ya kutangazwa mkutano Mwanza, nilitamani sana niwe mahali hapa, lakini nikaanza kujisikia kichwa changu kinamwagika.
Wewe sasa unashika.
Nikaanza kumwagika kichwa, lakini baada ya kufika hapa, siku ya kujiandaa nifike hapa siku ya Alhamisi, nikashindwa, hali yangu ikawa mbaya sana. Nikasema Yesu nisaidie. Nilikuwa na tatizo la kupata yani kizunguzungu, nasikia ubongo kama unashuka unamwagika.
Sawa.
Na hilo tatizo tangu kuzaliwa sijawahi.
Oh. Ndio.
Nikasema Mungu ni nini hiki? Yani baada ya kusikia mkutano unakuja wapi? Mwanza.
Ukajipanga kuja.
Nikajipanga kuja kwamba siachi hata kama nitauza masufuria, lakini nifike wapi?
Sawa.
Mwanza. Baada ya kufika hapa, baada ya kujiandaa sasa siku ya Alhamisi kwamba nije, hali yangu ikawa mbaya. Nikaanza kutapika ghafla. Lakini juzi nilivyokanyaga hapa, mtumishi ukatuita mbele, nilimshangaa Mungu huyu. Usiku tangu juzi nafanya zoezi, maana hata usiku ile hali ilikuwa ikinisumbua sana. Ninafanya zoezi la kuinua kichwa, sisikii kitu.
Kwa hiyo umepona au hujapona?
Nimepona sana, namshukuru Mungu, namtukuza Mungu.
Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana mama. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Regina Masunga, nimetokea Bariadi Simiyu.
Amen.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyonitendea katika maisha yangu. Nilipata ajali mwaka 2021 tarehe 15 mwezi wa 5, nikavunjika huu mguu mara mbili, mguu wa mkono wangu wa kulia.
Ajali ya gari, ya pikipiki, ya pole.
Ajali ya pikipiki. Nilivyopata ile ajali nikaenda hospitalini wakanitibu, lakini mguu uliendelea kuvimba sana kwa sababu waliweka vyuma ndani kwenye goti hapa, yani goti liliharibika, wakaweka vyuma, wakapanga vyuma. Baadaye nikarudi nyumbani. Kabla sijarudi nyumbani nilivyoagwa nikaona mguu wangu kwenye ulimwengu wa roho nikaona kama nimetembea. Baada wakati ninatembea kwenye ndoto nikaona mtu amesimama mbele yangu anachora mstari. Ninaendelea kutembea, nilivyofika pale eneo ambalo alikuwa amechora mstari nikaanza kuponyea, nikasema Mungu nisaidie, lazima nivuke huu mstari. Baadaye nikarudi nyumbani. Mguu ulianza kuvimba, ndugu zangu wakawa wamenungunika sana, wananishauri kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakasema kwamba kama hautakubali kwenda kwa waganga wa kienyeji sisi tutakuacha. Nani atakubali kukaa pamoja na wewe hapa siku zote anakuhudumia? Nikawaambia nyie mkiniacha nina ndugu zangu wengi, ukoo wa Yesu ni mkubwa. Na kwa kweli walinitelekeza, lakini Mungu alifanya njia akanitoa mahali pale nyumbani, nikapelekwa kwa mtumishi wa Mungu Bariadi, ndiye aliyenilea. Hapo nilikutana na Mungu akaanza kunifundisha masuala ya imani, lakini baadaye akawa amenionyesha kwenye mtandao wa YouTube, nikamwona baba. Baada ya kumwona nikawa na shauku sana ya kutamani kufika kwake ili nimuone. Baadaye Mungu akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho mchungaji baba ananiombea, ameushika huu mguu wangu. Wakati ameushika ule mguu nikaona ndani ile misuli yangu ilikuwa imesinyaa, yani imesimama haifanyi kazi, mishipa ya damu. Wakati ameushika ule mguu kwenye ndoto nikaona damu zimeanza kutembea, mguu umeanza kupona. Basi Mungu alinipa kibali mwaka jana kwenda King'ori, kwenye mkutano wa King'ori. Mungu alitoa neema, dada mmoja akajitokeza kunileta kule King'ori. Tulifika pale Arusha mjini saa 5, tulikuwa hatujui tuende wapi, lakini tuliwasiliana na wale wahudumu wakatuelekeza, tulilala kwenye gari. Baadaye tukafika pale King'ori. Baba wakati anaendelea kuhubiri alitamka neno moja kwamba kuna mtu ana mguu amepata ajali, anaumwa mguu wake wa mkono wa kushoto kwenye goti una shida, Mungu amemponya. Nilidaka lile neno. Kwa kweli moyo wangu kuanzia siku hiyo nikawa na amani sana, yani nikawa na amani japo kwa mguu ulikuwa umevimba na ndani kuna vyuma. Nilirudi nyumbani, Mungu akanipa neno, akanipa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 3 hadi wa 5 na kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37.
Na baada ya hapo nini kaendelea mama baada ya kurudi nyumbani?
Baada ya hapo siku moja nilisimama mwenyewe nikavunja ufahamu wa kibinadamu kwamba mimi sina chuma, sina chochote. Nilikuwa siwezi kusimama na Arusha nilienda na magongo, nilitupa magongo nikaanza kutembea. Siku ya kwanza nitembea kilomita 1. Mpaka sasa hivi natembea, yani ninatembea. Nilikuwa siwezi kutembea, maana yake Mungu ameniponya, sina chuma.
Mpe Yesu makofi ya kilo.
Ninaamini nitapona, mguu wangu umeshapona. Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Mama, Mungu akubariki sana. Una jambo la kuongezea?
Kuna kitu kimoja nataka nimshukuru Mungu tena kwa sababu namwamini Mungu. Neno la Mungu linapozungumza kitu juu ya maisha yangu, nimeamua kuishi kwa neno, kwa sababu tangu hata huu mguu nitie imani kumwamini Mungu kwa habari ya mguu, sijawahi kutumia hata Panadol.
Kwa hiyo Mungu amekusaidia jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, sasa unatembea.
Mungu amenisaidia. Haliwezekani, natembea sijatumia dawa yoyote hata Panadol.
Mungu akubariki sana.
Kwa hiyo nilipofika mahali hapa juzi, baba ukaanza kuongea kitu fulani, ukasema hivi, maana yake nilikuja na maswali matatu, najiuliza, Mungu umenisaidia. Kwa kuwa Mungu umenisaidia, ninachotaka kwanza, kabla hujanifanyia mambo yangu yote ambayo Bwana ninayapitia, nataka unipe ufahamu nikujue wewe, maana nisipokujua, nisipojua cha kufanya, maana yake siwezi kukutumikia. Niyajue mapenzi yako. Juzi hapo ulisimama ukaanza kuongea habari za mapenzi ya Mungu, nikadaka, nikasema Mungu umenisaidia, nimesikia, lakini natamani nijue kusudi la kuumbwa kwangu, kwa sababu kupitia hilo kusudi na nataka nimtumikie Mungu, kwa sababu shetani alitaka kuniua kabla ya kulitumikia lile kusudi. Halafu ukasimama ukasema kwamba kuna watu hapa, na hili jambo shetani alikuwa ameniambia usiseme utaaibika, sitaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukasema kwamba kuna watu yani wamechelewa kuolewa. Mimi sijaolewa baba.
Hujaolewa.
Nimeokoka nikiwa binti mdogo, nimemshikilia Yesu, nimepita kwenye mambo magumu sana.
Lakini juzi umepokea neno hilo.
Nimepokea lile neno na nitarudi kwenye madhabahu hii. Ninamwamini Mungu mahali ninapopita Ninaamini Mungu kwamba ametenda na amefanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Kwa niaba ya wadada wote ambao umri wao unaona kama unasogea bila kuolewa, ninaomba kimaalum muujiza ukatokee kwenu kwa jina la Yesu Kristo, mkapate wenzi wenu sawasawa na mapenzi ya Mungu, na ukawe baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Emmanuel Masumbuko Tungalaza, nimetokea wilaya ya Bunda mkoa wa Mara.
Ndio.
Nina miaka 7 nasumbuliwa na changamoto ya kikohozi kisichopona, kikohozi cha kupalia.
Haya.
Hiyo changamoto imechukua mpaka kupelekea uchumi wangu kuyumba, kwa sababu mimi ni dereva wa mabasi, lakini kila sehemu nilivyokuwa nikienda kuomba kazi wanasema wewe ni mgonjwa. Nimejaribu kupitia kwenye madhabahu tofauti tofauti kupata huduma ya maombezi, lakini sikufanikiwa.
Ndio.
Ikapelekea nikaanza kujiingiza kwenye waganga wa kienyeji, bado sijapata msaada. Siku moja nikapata taarifa kutoka kwa rafiki yangu ambaye anaishi hapa Mwanza, aliyewahi kupata uponyaji wa pingili za mgongo kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Alinishauri sana, ikafikia hatua nikakubali. Na nilivyokuwa nyumbani, nilikuwa nimekuja kutembea kwake, akaniambia siku ya tarehe 15 kutakuwa na mkutano wa mchungaji Elibariki aliyesababisha mimi nikapona pingili. Kwa hiyo nikafanya agano kwamba lazima nifike, na nitakapofika lazima nitoke na uponyaji.
Sawa.
Kamwambia Mungu, nimeteseka miaka mingi, kwa hali hii nakiri na nainua kiwango changu cha imani, nitakapofika kwenye mkutano huo Mungu.
Kwa hiyo tayari ukafika sasa.
Nikafika juzi nikapata maombezi, na jana mtumishi akatugusa.
Ndio.
Hali niliyokuja nayo kutoka juzi mpaka jana ni tofauti kabisa na hali ilivyokuwa. Kwa hiyo naamini uponyaji nimepokea.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu amekuponya na kikohozi miaka 7, ukarudi ukaendesha mabasi yanayoenda Dar, yanayoenda wapi, ili ulete riziki kwa watoto wako. Mpe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Frank James Zoto, nimetokea Kahama Ushetu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yetu. Ninamshuhudia Mungu kwamba alinifungua swala la hasira mkutano wa mwezi wa 5 mahali hapa. Na nilishuhudia kwamba ile hasira ilikuwa inasababisha kuharibika kwa mimba kwa mke wangu. Na bahati nzuri mke wangu yupo, naomba angalau uje uonekane hapa.
Hiyo hasira ilikuwa inasababisha mpaka mama anaharibikiwa mimba.
Anaharibikiwa mimba. Kidogo kamgogoro kakitokea tu shetani anapata nafasi, mimba zinaharibika.
Oh.
Kwa hiyo
Sasa baada ulifunguliwa lini hasira?
mwezi wa tano ule mkutano hasira ikaisha kabisa.
Mwezi wa 5 hasira ikaisha na mama sasa anakaa vizuri.
Yaani mama niliporudi nyumbani kama unavyomwona anavyokuja, unaona yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Walikuja mama yuko vizuri.
Mama yuko vizuri jamani, mshangilie.
Kwa
Jamani mama yuko vizuri. Simu mshangilie, mmeambiwa mume anasema mama yuko vizuri.
haleluya.
Wewe ushangilie chombo cha mtu.
Kwa hiyo walikuja madaktari kule, madaktari bingwa. Walikuja madaktari bingwa pale kuja kushughulika na watu wenye matatizo ya uzazi, mambo ya kina mama.
Ndio.
Mama akasema Mungu na mimi ametenda.
Ndio.
Wakati huo imezidi miezi 3.
Sawa.
Sasa madaktari walipouliza kusema sasa imezidi miezi 3. Wakati ikiwa na miezi 2 ilikuwa inaharibika. Nini kimeshikilia? Kwa kuwa wakasema hata sisi madaktari hatuelewi. Lakini sisi tukajua ni Yesu ndiye aliyefanya.
Yesu ndiye aliyefanya.
Amen.
Hongera sana. Mungu ameondoa hasira na mambo yakajipa nyumbani. Mama, baba anasema alikuwa na hasira sana mpaka wewe unaharibikiwa. Inakuwaje? Ni kweli?
Ni kweli
Oh, lakini sasa baba hana hasira tena.
hana hasira,
Au akikutazama ile jicho lingine.
yuko vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Na wewe hapo sasa ni mama ambao sasa ni mjamzito.
Amina.
Amen. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi. Njoo hapa we mama. Kusiwepo na kisasi cha kuharibu mimba. Na kubariki na kuomba ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Mpe Yesu makofi. Asante sana.
Kwa majina naitwa William Peter, natokea Shinyanga.
Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu wa mahali hapa kwa kushughulika na uchumi wangu.
Ndio.
Kwa kipindi cha miaka ya nyuma nilikuwa ninashughulika sana na mambo ya uganga kwa ajili ya utafutaji. Mimi ni mjasiriamali
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kwa waganga?
sana.
Haya.
Yaani mtu ambaye anaenda kwa waganga hawezi kuniambia kitu. Nimehangaika sana, lakini nikashindwa kupata majibu.
Yaani wengine ukiwaangalia hata sura zao huamini kama wanaenda kwa waganga.
Mwaka
Jamani.
2021 nikaanza kukufuatilia mtumishi baada ya kukuona kwenye YouTube.
Ndio. Ndio.
Mwaka jana nilikuja mahali hapa, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 9 kwenye mkutano wa mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna vitu ambavyo nilivipokea, nilikuja kwa namna fulani, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kunisaidia kwa njia moja au nyingine, sikurudi kama nilivyokuja.
Ulikuja kwa namna ipi?
Yaani nilikuja, yani sina ramani yoyote ile, kwenda kwa waganga nimechoka. Nikaona kwamba ni heri nimkimbilie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuja.
Na sasa ukaja kwenye mkutano, ukasikia mkutano na tukaomba na kila kitu, ukarudi sasa.
Nikarudi.
Nini tofauti ilichotokea?
Nazungumzia mkutano wa mwezi wa 5 sasa, nikarejea tena mahali hapa.
Sawa.
Mwenyezi Mungu aliweza kunitendea makuu sana. Baada ya kutoka ulivyokuwa unatuombea unatubariki hapa, siku ya Jumatatu nikaenda pale stendi Nyegezi kwa niaba ya kurudi nyumbani. Kabla sijakata tiketi nikapokea simu ya jirani yangu ambaye tunafanya naye biashara.
Ndio.
Akaniambia kwamba anataka kuuza lile duka na ananiuzia mimi.
Sawa.
Sasa ile namna ya kwamba sina hela, sina chochote kile, nikamwambia sina hela sasa hivi. Akasema kwamba utakuwa unanilipa kidogo kidogo, mimi nimechoka. Unaona? Sasa nikakumbuka ile maneno ya kwamba wewe namna ulivyokuja si ndivyo utakavyorudi.
Sawa.
Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Na ukiona badiliko usifikiri kwamba ni akili yako, jua kwamba Mungu ametenda.
Sawa kabisa.
Nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nikaenda kule tukaafikiana, nikawa nalipa kwa kila wiki Alhamisi.
Ndio.
Ndani ya mwezi mmoja nikamaliza, lakini nikamaliza deni, na kitu ambacho nilikuwa sio rahisi kabisa kwangu.
Ukamaliza deni. Haya.
Ndani ya huo huo mwezi unaofuata Mwenyezi Mungu akanipa kibali, nikanunua kiwanja. Baada ya kununua kiwanja, hivyo hivyo nikaendelea kununua tena mashamba.
Haya.
Hivyo hivyo tena nikaendelea kujenga. Mwenyezi Mungu ninamshukuru, amenipa kibali, nimejenga, nimenunua kiviwanja na mashamba pia.
Mpe Yesu makofi ya kabisa.
Amen.
Kwa hiyo kwa muda mfupi tangu mwezi wa 5 Mungu amekufanikisha.
Yaani maajabu ya hali ya juu sana. Toka mwezi wa 5 shamba umo umo, alafu na biashara ambayo unaiangalia kwamba inaleta yale maslahi. Unaona kwamba mbona ni ndogo sana, shamba, kujenga, viwanja. Sema kutoka kwamba ni jina la Mungu ambalo limeweza.
Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanafanyaje? Mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina.
Mungu akubariki sana. Ndio maana vitu hivi watu wengi hawajaelewa. Shida ni kwamba unaangukia mikono ya nani? Watu wengi hawataki kula gharama kwa Yesu. Mungu atusaidie sana. Afadhali hao wanaosema, wako wengi ambao wanatendewa namna hii. Na siku zote mimi nilisema Mungu alinipaka agano la Ibrahim. Na nimeongea, nimeenda Ulaya, nimeongea, nimeenda Amerika, nimeongea, nakuja Afrika, nimeongea, nimepakwa mafuta ya agano la Ibrahim. Ukiniwazia vibaya yatapatikana mabaya kwako. Ukiniwazia mema, mema yatafuatana nawe bila kujali dini yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Violet Elias, natokea Chato.
Ndio.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mengi ambayo ameyatenda juu ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Nilikuwa ni mtu ambaye ninateseka sana, lakini baada ya kumfuatilia mtumishi wa Mungu, nilishauriwa na rafiki yangu mmoja, nikawa nimeendelea kumfuatilia, na tangu nimeanza kumfuatilia nimeona mabadiliko makubwa sana juu yangu pamoja na ndugu zangu. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja ambaye anaumwa mguu. Huo mguu ulikuwa unajaa. Akienda hospitali wanamwambia hana shida, lakini alikuwa anaumwa mguu unajaa mpaka ukimwangalia unajiona. Akienda hospitali zingine anaambiwa hana ute kwenye mifupa yake ya goti. Akienda hospitali nyingine anaambiwa.
Sasa imekuwaje baada ya matatizo hayo?
Lakini kadri nilivyoendelea kumsihi Mungu, nikawa namwambia Mungu kupitia mtumishi wako, nilikuwa napenda sana kufuatilia mahubiri yake.
Mpaka pale ambapo amemaliza form 4 anaenda advance, nikamwambia Mungu sihitaji aondoke na shida hii ya mguu. Kweli Mungu ametenda maajabu, ameenda shule mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, anaendelea kumuomba Mungu pia, mguu wake unaendelea kunyauka taratibu.
Amen.
Lakini pia shukrani nyingine nilionayo ni juu ya familia yangu. Tulikuwa na kama kutoelewana fulani kwenye familia yangu, lakini namshukuru Mungu kadri siku zinavyoendelea kwenda naendelea kuona akirudisha amani na upendo juu ya familia yangu.
Barikiwe sana, asante sana. Pe Yesu makofi. Sema majina yako na ulikotoka na ushuhuda wako mama.
Mimi Elizabeth Bukato ninatoka Katoro ya Geita.
Karibu mama.
Asante.
Ndio.
Nasimama hapa mbele ya mtumishi na mbele ya kanisa.
Ndio.
Natoa shukurani kwa sababu nalikuwa mgonjwa wa miaka 18.
Oh.
Ninahangaika.
Miaka 18.
18 nilikuwa silali.
Mwili unauma.
Unauma mno kugaikwa hivi shida, kufanya hivi hivi shida, alafu moyo unapiga ukiwa unalala kama watu wanatwanga.
Oh.
King king king.
Kwenye moyo.
Moyo unatwanga. Ukienda kupimwa hospitali wanakuambia leo ndio operation inapanda sana.
Oh.
Unakunywa dawa ya pressure, pressure ndio haiponi. Inashika ngazi ya kusema kwamba nikaenda kupimwa wakaniambia kwamba damu yako ina mafuta.
Damu ina mafuta.
Wakanipa dawa ya mafuta.
Ndio.
Nikawa na meza vidonge, miguu zikavimba.
Oh. Sasa imekuwaje? Maana mateso yote haya madaktari naye wamehangaika ili kukosa.
Sasa mavidonge nikaacha.
Ukayaacha.
Nikakaa hivyo hivyo.
Haya.
Sasa mtoto wangu akaniambia, mtoto wa Dodoma, kuna mtumishi mmoja anakuja huko Mwanza.
Ndio.
Utaenda? Haya, nitaenda. Ndio maana nalikuja hapa. Mimi TV yangu inakuisha kufa, siangalii mambo ya runinga.
Mama.
Na akaniambia huyo mtoto, ndio maana nikaja hapa. Nalipokuja hapa, siku ninayofika hapa, wewe uliposimama kuomba ukasema kuna mama mmoja
Ndio. Ndio.
anaumwa presha alafu na miguu zinaumia umu, ukawa unajipiga wewe mwenyewe.
Nikawa najipiga kuonyesha mahali unakoumwa.
Ndio sasa ndio nalikuwa mimi.
Ndio ilikuwa ni wewe.
Sasa mwili wote huu ulikuwa ukasema mwili wote unakwisha gandamizwa. Ndio mimi nalikuwa nagandamizwa, lakini sasa nalala vizuri na moyo haupigi, niko salama.
Oh. Sasa baada ya maombi hayo nini imetokea? Kama mtoto. Moyo haupigi, hauko salama.
Sasa
Hongera. Miaka 18 mamangu kiteseka.
nateseka mno, nakwisha kateseka, makanisa nakwisha kayamaliza.
Oh.
Hata kwa wagangu nashindwa naenda.
No, ulifyetuka kwenda huko?
Ufanye nini? Nalienda po. Sasa nalikuja na kajukuu kangu.
Sasa kule ulikunya kajuku kako.
Kajukuu hako kana matatizo kana sinzia, hata kakishindia leo mpaka kesho saa 6. Hakaamuki. Ukimwamsha kwenda shule anasema bado usiku. Kichwa kizito, ndio maana nakuja nako.
Sasa wewe umeugua miaka 18, leo Yesu amekuponya ulipofika tu hapa.
Kapata.
Si ndio?
Leo na hali nzuri, nalala vizuri.
Sasa
Hasa nabakiza hapa. Nabakiza tu hapa.
hapo ndio nafanyaje?
Hapa mguu hapa. Ndio hapa anauma hapa.
Ndio nauma hapo.
Lakini mwili mwingine mwiko huru.
Lakini uko huru na moyo haudundi tena. Sasa umelala mzuri.
Nalala vizuri.
Sasa niimbie wimbo ule wa kinyumbani huko unayemshukuru Mungu. Unajua?
Naimba anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Ni mshindi,
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Huyo Yesu ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Mungu akubariki sana mamangu.
Asante.
Mungu
Katoto kangu nakaite kajukuu kanaosinzia.
Hapo kanaosinzia.
Kanaacha shule.
Kaacha Yesu kaka atawahudumia sasa hivi muda mchache baadaye kidogo.
Huyu mtoto wangu huyu alichanganyikiwa akili huyu.
Huyu.
Ni mwewe miaka 2.
Yuko wapi sasa?
Yuko huko Katoro, ukimwambia twenge kuja naye akakataa.
Kakataa.
Hataki.
Si wewe umekuja?
Mimi nakuja.
Wataponywa wote leo.
Sawa. Huyu na yeye, huyu mtoto wangu huyu. Na yeye mlevi.
Mlevi.
Anakunywa pombe nyingi sana huyu. Na nilikuwa namleta hapa. Labda aombewe mapombe haya yaache.
Kati naomba utataja majina yao na kwa kuwa na picha zao utaweka namna hii.
Sawa.
Alafu ukirudi nyumbani unarudi lini Katoro?
Mi kesho asubuhi.
Katoro shilingi ngapi? Kwenda Katoro.
Mimi nilipita njia ya huku, sikupita ile ya Busia.
Kwani ulipita na mguu na wewe ulikuja na gari?
Nilikuja na gari lakini nilikuja na katakata, sikuhesabu. Wengine wanalipia na watoto, sikuhesabu. Mtoto hapa alinileta, kuna watoto wangu mimi mama, mtumishi haolewi.
Mimi naongea mengine, wewe unaniongezea mashughuli.
Na wasichana wengi kweli hawaolewi, ndio aliyonileta hapa. Anakaa huko.
Sasa unarudi lini Katoro?
Kesho.
Kesho. Sasa taomba leo. Leo.
Ndio.
Kesho. Ukirudi nyumbani, huyu ataanza kuwa anatapika huyu.
Huyu anakaa mbali kabisa huyu. Kupita Morogoro kwenda mbele huko.
Hata kama anakaa Sumbawanga na wewe unisikilizage.
Sawa sawa.
Mimi naongea huku na wewe unaongea huku.
Sawa.
Leo na furaha kwa sababu umepona miaka 18 na vitu.
18.
Yaani wewe leo.
Yaani nilikuwa mwaka ule aliotawala Kikwete.
Uliugua tangu
mwaka huo ndio niliugua.
Aliyotawala nani?
Kikwete mwaka wa kwanza.
Rais wetu mstaafu. Ndio uliugua.
Niliugua mwaka wa kwanza huo.
Mpaka jana Mungu anakuja kukuponya.
Mpaka na Magufuli ana.
Mungu akubariki sana. Sasa mimi nataka nikupe siri ambayo Mungu anaongea ndani yangu, wewe unaniingilia. Sasa twende zako bwana. Nilikuwa nakwambia hivi, huyu hata kama anaishi wapi, si mtoto wako umesema mlevi?
Mtoto wangu.
Umesema mlevi.
Anafanya kazi huko Ni mlevi.
Ni mlevi. Nimekwambia hivi, sasa nitakapomaliza kuomba, huyu anayelala atapona. Huyu pia ataenda kunywa pombe siku ya kwanza, ya pili ataanza kusikia kichefuchefu tumbo.
Sawa.
Atakuwa anatapika, atatapika, ataenda kupimwa vipimo vyote na baadaye ataacha mwenyewe.
Ndio. Ubarikiwe sana.
Siku nyingine nikija au ukija vuka utakuja.
Hata kwako nilikuwa nataka kuja huko kwa Arusha, alikuwa mtoto wangu anataka kunileta.
Ni furaha iliyoje. Tangu enzi rais wetu mstaafu Kikwete anasema alianza kuugua mpaka jana amekuja hapa akapona. Yesu ni mzuri. Tumemlipa nini Yesu jamani? Si tumpe asante tu hata ya makofi. Kwa Sofia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sofia Musa, nimetokea Kahama, kijiji kimoja kinaitwa Mwakata.
Sawa.
Mimi ninamshukuru Mungu ambayo Mungu amenitendea. Nimefika mahali hapa siku ya jana, ninaumwa kichwa kwa upande mpaka kwenye bega. Sasa nina miaka 7 ninasumbuliwa na mikono kuumwa. Chanzo nilianza kuumwa mkono kama nimeumwa mwinge. Ninapoumwa ile, yani maji yanaanza kutoka kwenye mkono, halafu mikono inavimba. Halafu ikaendelea kuuma hivyo hivyo mpaka na mishipa inauma.
Ilikuwa inauma yote. Mkono moja au mikono yote?
Mikono yote. Mikono yote. Halafu Kama mtu ameumwa na nge, halafu inaanza kutoa maji maji.
Kama mtu ameumwa na nge. Kwa miaka mingapi?
Na miaka 7.
Oh.
Hata kufanya kazi, hata ukifika kwenye shamba, yani unaanza kuumwa, hata kufanya kazi unashindwa. Mkono wangu wa kushoto nikaandikwa alama kama nikachorwa alama hivi, lakini siku ya jana nilipoombewa nimelala, yani mwili umetulia, hata ule mchoro unaanza kuisha.
Ndio. Umeisha.
Ninamshukuru. Nilienda kwenye kipimo, nikaenda kupimwa, nikaambiwa kwamba mifupa mafuta imemaliza, inazidi kujisaka kwenye mabega, halafu ikianza kuuma kuvaa huwezi mpaka unavikwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake, ataendelea kuniponya hata miguu nilikuwa inavimba miguu, lakini namshukuru Mungu leo nimelala, yani miguu hata haivimbi.
Mpe Yesu makofi kabisa. Asante sana mama, Mungu akubariki na hali hiyo haitatokea tena na miguu yako ni mizima. Asante sana. Jina lako na kile unachotaka kushuhudia tafadhali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Emmanuel Mugisa, natokea Kongo, maeneo ya Bunia. Nashukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa mwinjilisti Asimwe David kwa kuongozana kufika mahali hapa. Baba, nina ushuhuda yangu ya kwanza. Kwetu tulisumbuliwa na roho ya mauti sana.
Kwenu kwenye familia yenu.
Kwenye familia yetu tulisumbuliwa na roho ya mauti sana.
Sawa.
Watu walikuwa wanakufa ile baada ya ile, ile baada ya ile.
Oh.
Nikafiwa na mama, baada ya mama mdogo akafa.
Ndio.
Baada ya mama mdogo akafa, ndugu yangu msichana wa pili akafa. Baada hapo mama ya mzazi akafa. Baada ya mama mzazi, baada mama ya mzazi wangu akafa, mzazi wangu akafa pia. Hii ikanituma nikaenda kwa wafumu, nikaenda kwa waganga ya kienyeji. Nilikuwa nikifuatilia somo moja katika clip ya Vuka Yordani, nikapata baba ulikuwa anahubiri, ulisema wakati mtu anapoenda kwa waganga ya kienyeji, yani kwa wafumu, kutoka huko atapigwa kupita mara mbili. Kutoka huko kwa wafumu nikapigwa na roho ya ulevi, nikapigwa na hasira, uchumi nitafanya huku na huku haiende, nitakamata pesa, nitatumika nazo, pesa pia inakatika, hata sasa uchumi yangu haiendi mzuri. Njoo wakati ninaanza kufuatilia, nikaanza kufuatilia nini clip ya Vuka Yordani. Siku mwezi wa 10 hapa, wakati ya semina ya nini ya mizimu, nikafuatilia, nikasema mimi pia ninasumbuka na roho ya ulevi na roho ya hasira.
Sawa.
Mke wangu kama kunyumba inakuwa sawa pusu na panya, ugomvi wakati yote. Kama niko maeneo ya kazi ninakaa vizuri, lakini wakati ninafika nyumbani hatuelewane na mke wangu, ikaleta shida mpaka mke atabeba ujauzito, ujauzito inaporomoka, atabeba mara ya pili, mara ya tatu. Ndio nikasema hii mkutano ya Mwanza sitaikosa. Inaomba lazima mtumishi Asimwe David yuko pale, naomba asimame atupungie mkono. Yuko pale, tuliongozana naye mpaka kufika mahali hapa.
Kwa hiyo ndio maana uko mahali hapa.
Kwa hivyo niko mahali hapa.
Sawa.
Jana wakati nilifika, juzi wakati nilifika, nikasema Mungu, wakati mtumishi wako anaposimama, acha Mungu wewe peke useme nami, mtumishi wako asema hii shida yangu.
Ndio.
Na wakati uliposimama nikaona kabisa Mungu kabisa anakutumia kabisa, na nikajazwa, nikasema Mungu, leo ni siku yangu, ninalipa gharama kutoka Kongo. Watu wengine wanalipa gharama kwa kwenda ona mache kwa Bulaya, mimi nalipa gharama kwa kutafuta kazi yako. Mungu usiniache, uchumi yangu haiendeke. Mungu usiniache, utumia mtumishi wako kama alivyo.
Amen. Amen.
Ndio namshukuru Mungu.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Na Mungu atakutana muda mchache na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Grace Charles. Nimeokoka, nampenda Yesu, nimetokea Sengerema, wilaya ya Sengerema.
Mungu amekutendea nini mama, na ulikuwa na shida gani?
Namshukuru Mungu, mchungaji nilimfuatilia kwenye mtandao, alikuwa anahubiri kuhusu ugonjwa wa rohoni. Alivyoanza kuhubiri, mimi nikaanza kuomba pamoja naye. Nilivyomaliza kuomba pamoja naye, ule uchungu wa rohoni ukaisha, ugonjwa wa rohoni. Nikaanza kumwambia Mungu, kama ni kusudi lako Mungu, ninahitaji nionane na mtumishi huyu. Nikaanza kuomba, nikamwambia Mungu, kama ni kusudi lako kweli, ninaomba mtumishi wa Mungu arudi Mwanza. Nikawa nimemshuhudia mama mmoja, nikamwambia lazima mtumishi wa Mungu arudi Mwanza. Huyo mtumishi akaniambia kwa mwaka hawezi kurudi mara mbili, lakini mimi niliendelea kumsihi Mungu, nikaendelea kumwambia Mungu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa amerudi Mwanza.
Namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu amerudi Mwanza, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti.
Haya. Ubarikiwe.
Huduma yangu inavyopanda inashuka.
Niliendelea kumwambia Mungu, nitakapoonana na mtumishi huyu lazima huduma yangu itasonga mbele. Na kweli namshukuru Mungu, alicholeta mtumishi wa Mungu ni kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya mkoa wa Mwanza.
Ubarikiwe sana. Asante sana. Nitafutie neno hilo linalosema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Liko kwenye Nyakati nafikiri wa pili sura ile ya ngapi? Ya 14 mstari wa 7 au ya 7 mstari wa 14. Kama wamefika soma.
Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ndio. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
watajinyenyekesha na kuomba
na kunifuata uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni
na kutafuta uso wangu, ndio nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nini ndugu zangu? Na kuiponya nchi. Na sisi tuko kwenye nchi, taifa letu ambalo ni taifa la Tanzania, ndio. Kwa sababu hiyo nataka niseme kwanza kwa ajili ya nchi. Kuna mambo ya msingi Mungu aliniambia inapaswa kanisa la Kristo na Watanzania ambao wanajua wana hofu ya Mungu, tunapaswa kuomba kipindi hichi kabla hatujaingia mwakani, siku chache tu ndani ya mwezi huu ndio tuingie 2024. Amina. Yako mambo mabaya yaliyokusudiwa mwaka 2024 juu ya taifa la Tanzania. Yako mambo nini? Mabaya yaliyokusudiwa na kuzimu ili yawe yanatokea nchi itaharuki. 2024 yawe yanatokea hapa pap, watu wanataharuki, yanatokea hapa yanamaliza watu, yanatokea hapa kitu cha ajabu. Lakini Biblia inasema tukiomba tunapewa. Kila ombaye anafanyaje? Anapewa. Tukiomba amani tutapewa amani. Tukiomba ulinzi juu ya taifa letu tutapewa nini? Tutapewa ulinzi. Kwa sababu hiyo tutaomba juu ya mambo mabaya yaliyokusudiwa kwa taifa letu, kwa nchi yetu ya Tanzania mwaka 2024. Tutayakataa hayo mambo mabaya yaliyokusudiwa katika nchi yetu. Na tukiyakataa, mwisho nitaongoza maombi hayo, tutaombea nchi yetu baraka badala ya laana. Haleluya. Tutaombea viongozi wetu wa nchi yetu ya Tanzania, ikiwepo serikali, waweze kuongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu anavyotaka, maana hata wao ni mali ya Mungu. Amina. Tutaombea juu ya Tanzania, Mungu awainue wa Tanzania, wainuliwe viwango tofauti tofauti ndani ya taifa la Tanzania. Viwango vya vyeo, viwango vya baraka, viwango vya uchumi, ili yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa baada ya kuyakataa yaje mema. Na inawezekana kwa sababu Mungu amefunua jambo hili katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wameelewa? Kama wameelewa, simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na ulisema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 8 na wa 9, unasema wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine, na unasema sifa zako na utukufu wako hautampa mtu mwingine wala sanamu sifa zako. Ninakushukuru kwa sababu taifa la Tanzania ni mali yako, na Watanzania walioko ndani yake na watu wa mataifa mbalimbali ambao umewaridhia kwa namna moja au kwa utaratibu wa nchi wakawepo katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo, ye Mungu, yako mambo ambayo kuzimu imekusudia mabaya mwaka 2024 ili nchi itaharuki kwa hayo mabaya. Baba, Umelipa kanisa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na kabla halijatokea umesema unatupasha habari. Na kushukuru Bwana kwa kutupasha habari juu ya taifa, maana wewe unaliwazia taifa hili mema. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa yale mabaya ambayo adui ameyakusudia juu ya taifa letu la Tanzania mwaka 2024, ili pale watu wanaposherehekea kuingia mwaka mpya matukio yawe mabaya, ili watu wakate tamaa, ili watu waumie mioyo, ili watu watoweke na ndugu zao. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa mauti, mauti za rohoni, mauti za sadaka za kafara, mauti za kuchinjana, mauti za kutoana kafara, mauti za ajali, mauti zozote za kugeukana. Tunakataa vita Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Taifa hili ni mali yako, na ndio maana ukatuweka sisi ndani ya hili taifa. Hivyo kwa sababu hiyo Baba, tunaomba sasa, tunakataa hayo mabaya yaliyokusudiwa na kuzimu, yaliyokusudiwa na maajenti, kamwe hayatatokea. Tunageuza mkono wako uende kwa hao wabaya ambao wanaitakia taifa mabaya, hayo mabaya wakayaonje wao, ili wajue Bwana umepigana nao kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo naliinua taifa hili Baba, kutoka sasa nakataa mikosi, ikiwepo mikosi, ikiwepo laana, ikiwepo vifungo, ninatubu Bwana. Ukiwepo halali wowote wa hatia juu ya taifa hili, ninatubu kama mtumishi wako na kuhani kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na makuhani wote, pamoja na watakatifu wote, pamoja na wachamungu wote, pamoja na Watanzania wenye hofu yako Bwana, tunapoinua sauti zetu ukasikia juu ya taifa hili. Na tunawaleta pia viongozi wa serikali wa taifa hili ambao wamewapa dhamana kwa kipindi hichi waongoze taifa letu. Ninaomba ee Bwana ukawaongoze fahamu zao ili waweze kuongoza taifa hili kama wewe Mungu utakavyo, maana watakavyofanya hivi watabarikiwa wao na uongozi wao na vizazi vyao. Ondoa dhuluma katikati yao, ondoa kugeukana katikati yao, ondoa mauti katikati yao. Neema yako ikawa pamoja na serikali hii Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante, tunatamka baraka kwa taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, na viongozi wa Tanzania, viongozi wa serikali wakaongoza sawasawa na mapenzi yako Mungu uliowaweka kwenye uongozi, katika jina la Yesu Kristo. Ukawainua Watanzania juu ya uchumi wao, na inua uchumi wa Watanzania, na inua uchumi wa watumishi wako, na inua viwango vyao, wanaostahili kupandishwa viwango wakawe kwenye viwango, wanaostahili vyeo vyao wakavipate vyeo vyao. Ukawe ni mwaka wa ajabu, mwaka wa utukufu wako tunapoingia 2024. Baba, tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye hai. Fungua mbingu sasa, e Bwana, fungua mbingu Yehova, ikawe ni jioni ya utukufu wako, ikawe ni utukufu wako e Bwana. Malaika wako washuke, pigana vita e Bwana, pigana vita Mungu wa Ibrahimu juu ya taifa, juu ya Watanzania, pigana vita, leta ushindi Jehova. Haujawahi kushindwa na kitu chochote, haujawahi kushindwa na umaskini, haujawahi kushindwa na kifafa, haujawahi kushindwa na njaa, haujawahi kushindwa Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wachungaji ambao Baba umewaita ili kulea roho za watu wako ambao wanasikia kutoka kwako. Ninakataa roho ya maskini kwenye nyumba zao, kwenye miji yao ambayo imenenewa na maadui, ili miji yao isistawi. Ninakataa umaskini kwa wachungaji. Ninakataa umaskini kwenye himaya zao, kwenye huduma zao. Na ng'oa roho ya maskini kwa watumishi wa Mungu. Ninatamka kutoka sasa, umaskini waachilie watumishi wa Mungu. Ninatamka baraka za Ibrahimu, Isaka, baraka za Yakobo ziwajilie watumishi wako, maana umewaita kwa utukufu wako, ukawabariki waingiapo na watokapo. Baba asante, na mauti zisiwepo juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kama we ni mgonjwa, nisikilize sasa. Wakati nakwenda kuomba, Bwana anaambia inatosha sasa, omba juu ya watoto wangu. Kuna watu ambao ni wagonjwa wako hapa kwenye viwanja hivi, na wengine ni wagonjwa, ndugu zao wameshindwa kuwaleta kwenye viwanja hivi kwa sababu ya uwezo, na wengine hawaamini. Hata kama wale wagonjwa wanaamini, lakini wanasema asipopona, kama ni imani fuatilia tu. Kuna watu wanafuatilia kwa mtandao. Bwana ananiambia yeye hazuiliwi na umbali. Kuna mambo anataka kuyafanya, hata kama wale hawamjui Mungu, haijalishi ni wa dini gani, maadamu amesikia Mungu anasema nini, na Mungu ndiye anayeponya. Mahali popote unaponifuatilia, wanapoponywa hawa walioko hapa, unaponywa na wewe. Wanapoinuka wale ambao wamelala vitandani, na wewe unainuka, ili ujue ni kwa uweza, si kwa nguvu za kibinadamu, si kwa uwezo wa maneno ya kibinadamu, ni kwa uweza wa neno lake. Na Bwana anaambia nashuka, na naposhuka nataka niwakomboe watoto wangu. Kuna watu ambao wamelazwa na magonjwa, magonjwa ya moyo, wana mateso ya magonjwa ya moyo, na wengine wana pressure, wengine wana kisukari. Katika jina la Yesu Kristo, awaye yote aliye na pressure, aliye na kisukari, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, hiyo nguvu ya pressure, hiyo nguvu ya kisukari. Wamesema moyo wako umejaa mafuta. Ndio, Yesu Kristo alitolewa kafara ili wewe upate kuponywa. Ninaamuru yale mafuta yaliyoko kwenye moyo, yaliyoko kwenye damu, yaliyoko kwenye tumbo, ninaamuru yaondoke, yaliyozuia kizazi chako usipate mimba. Ninaamuru kutoka sasa, roho ya utasa, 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 utasa, nasema na utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, utasa wa muda mrefu, utasa wa kutokuzaa, utasa wa kiroho, utasa wa kukosa mimba, roho ya utasa. Mahali popote unaposikiliza, ninaamuru roho ya utasa iachilia kizazi cha mwanadamu hii, achilia kizazi cha ndoa hii. Roho ya utasa, come on. Roho ya utasa, utasa wa kutokufanikiwa, utasa wa maskini, roho ya utasa, come out. Utasa, wale waliokosa watoto kwa miaka mingi. Mungu ndiye aletaye watoto, shetani haletagi watoto. Mungu ndiye analeta watoto. Yesu ndiye aliyesema nendeni mkazae na kuongezeka. Shetani hakusemaga hivyo, Mungu ndiye aliyesema. Mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yuko mahali hapa. Roho ya utasa, come out. Roho ya kuzuia watoto, wazuiwa watoto wasipatikane. Na haribu hiyo roho, na haribu hiyo nguvu ya adui. Majini saba, majini saba yaliyokaa kwenye anga la boma yako linaua ng'ombe wako, wanauliwa ng'ombe na mifugo yako. Wengine wanafuga kuku wanakufa. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya maskini, roho ya maskini, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, I command you, get out. Get out. Majini saba, majini saba. Nasema na majini. Kuna watu wamerushiwa majini, wanaita mapepo ya kifrimason, mapepo ya kifrimason. Kwa jina la Yesu yamekalia vizazi vya wanawake. Naona majini ya kifrimason yamekalia kizazi. Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, fire, fire. Come out. Kuna mtu amesingiziwa, wanamwambiaga yeye ni mchawi, kumbe ametubiwa mapepo. Wanasemaga yeye ni mchawi, na we moyo wako umeharibika, moyo wako umekata tamaa, moyo wako unajitetea kwa wanadamu. Nasema roho ya mauti iliyonenwa kwako ya kusingiziwa, saidia na yule kule, in the mighty name, come out, come out.
Kuna mtu ameachiliwa roho ya kichawi, lakini kwa sababu ya jina la bibi yake, na mwingine ni jina la babu yake, linaweza likawa la ukoo, lakini ndani yake lilikuwa lina uhalali wa nguvu za kichawi. Ninaposema namna hii, unaona kama kifua chako kinawaka moto, unaona kifua chako kama kitu kinapita. Bwana anaambia, nawaonea huruma watoto wangu, wamekuja wameacha shughuli zao, ninawafungua kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulemavu wa kila aina, ulemavu wa kila aina, waliolala kitandani kwa kansa, ninaona kansa kwenye shingo, kansa ya shingo, wengine ni shingo ya kizazi, wengine ni shingo ya kibinadamu. Naona kansa, uvimbe kwenye shingo yako, uvimbe kwenye shingo yako. Wengine wanaita goita, sio goita, ni uvimbe wa kansa. Ninaamuru hiyo kansa mahali ulipo nyumbani, ninaamuru hiyo kansa in the mighty name of Jesus. Na kemea hiyo kansa, na kemea hiyo mateso, mauti, maana walisema atakufa na kansa. Bwana anaambia waambie hatakufa na kansa, itapunguka, inapasuka, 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 inapasuka. Huo vimbe unapasuka, huo vimbe unapasuka, huo vimbe unapasuka, hiyo vimbe unapasuka. Fibroid, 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 yes, fibroid, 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 fibroid. Come out. Kila roho yoyote ya uonevu ambayo imekulaza kitandani, roho za uonevu, iwe ni hapa Mwanza, iwe ni nje ya Mwanza, iwe ni kwa mataifa, ninasema roho yoyote, iwe ni ya mizimu, iwe ya mauti, na ikemea iondoke. Bwana amenipa mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Achilia wanadamu, achilia vizazi vyao, achilia njia zao, achilia mitaa yao, achilia ofisi zao, achilia dhamana zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, kila ifikapo usiku wa manane anaona kwenye bati lake kama watu wanamwagia mchanga. Wow. Na mwingine anaona kama watu wanagonga milango yake ya nyumba yake, akitoka haoni mtu. Na haribu hayo malango ya kuzimu, na haribu hayo malango ya wachawi, na yaharibu kwa jina la Yesu. Na kutoka sasa, ni sasa hivi, wao uliye mgonjwa, wao uliye mlemavu, wao walioshindwa kuamka kitandani, ninakuamuru ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, inuka sasa, tembea sasa, achilia magongo yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu ambao majina yao yameratibiwa kwamba unapokaribia kuingia 2024 ufe ghafla, ufe kwa ajali, unaota ndoto mbaya, unapambana na vitu vigumu, unakemea, lakini inakaa siku moja ya pili narudi. Ninakufungulia njia ya mlango wa Mungu aliye hai apiganaye vita. Malaika wa Bwana wakasimame upande wako katika lango lile, katika anga hilo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti ninaicancel, ninaicancel, ninaicancel. Hiyo mauti ya ajali, hiyo mauti ya kuanguka naicancel. Hautaanguka tena kwa kifafa, hautaanguka tena kwa ajali. Hiyo mauti naicancel kwa jina la Yesu. Kuna watu waliopooza na wengine wako vitandani, wamepooza, wamepooza miili yao, wamepigwa na roho ya kupooza. Ninaharibu mlango wa kupooza, ninaharibu roho ya kupooza, roho ya mauti ya kupooza. Achilia wana wa Mungu, achilia miili yao, achilia damu zao, achilia. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Nafunga hiyo roho ya mateso. Kila pressure, kila kisukari, kila magonjwa yoyote yale yanaharibiwa sasa. Pokea uzima katika jina la Yesu.
Pokea uzima wa Kristo Yesu katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kibali cha Mungu aliye hai. Usirudishwe nyuma tena. Usikataliwe na fedha, usikataliwe na wanadamu, usikataliwe na mali, usikataliwe na huduma. Ninafungua milango yako kwa jina la Yesu. Mahali popote waliokukwamisha, sawa sawa na Ayubu 38 na ule mstari wa 11 hadi wa 17 unaosema utafika mpaka hapa na hapa hautapita, na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Mstari wa 17 unasema, je, umefunuliwa malango ya mauti ama umeziona nguvu za kuzimu? Nasema kutoka sasa, waliowekewa beria kwenye uchumi wao, kwenye huduma zao, kwenye kuoa na kuolewa kwao, kwenye uzao wao, kwenye miili yao, nasema hiyo beria inavunjika, hiyo beria inavunjika. Beria ya kichawi, beria ya kafara, beria ya laana, beria, beria, beria. Jesus. Waliozuiliwa biashara zao, nafungua biashara yako. Waliozuiliwa ndoa yao, nafungua ndoa yako. Waliozuiliwa kichawi watoto wao, nafungua watoto wako, nafungua elimu zao, nafungua cheo chako, ukapandishwe cheo, ukapate daraja lingine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukasafiri kwenda ng'ambo, passport yako ilizuiliwa, ulikosa visa, ninakuombea kibali ukapate visa, ukaende hayo mataifa, maana Mungu amekusudia kukuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nainua viongozi, nainua viongozi wa taifa hili, viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye taifa hili. Bwana, ukawafanye vielelezo na wakawe manukato, wakawe mvuto na majibu ya wananchi, wakawe na vibali katika jina la Yesu Kristo. Na nchi isizae mapoza kamwe, na nchi isidumae kamwe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka watu kufunguliwa. Nainua pia viongozi waliofuatana nao wavuka Yordani, na wainua mikononi mwako e Bwana. Wamefanya kazi yako usiku na mchana kwa kibali chako, na wainua mikononi mwako e Bwana, wala kusiwepo na kisasi chochote juu yao. Na wainua wakapata kibali machoni pako, na utukufu wako kawe mwingine katika maisha yao. Na kila mmoja aliyefika mahali hapa na wale wanaotufuatilia, Baba wa mbinguni, natamka baraka juu yao. Nakataa kisasi, yale yaliyokuwa magumu ukayaondoe, na kazi ya mikono yao ikapate matunda, kazi ya mikono yao ikafanikiwe, watoto wao wakafanikiwe. Mateso yasiwepo kwenye miji ya watoto wao, wala miji kwenye maboma yao. Wakasikia furaha watokapo na waingiapo. Ukawafanyia njia mahali hakuna njia, e Bwana. Na kila Jumapili wanapokwenda kwenye ibada zao, ukakutane nao e Bwana, ukiwatumia watumishi wako kwa utukufu wa jina lako, na nchi ikawe salama. Ninambariki Bwana, ninakubariki Yesu, ninabariki watu wako, ninabariki mateso yote yasiwepo tena, wala kisasi kisiwepo, na nchi ukailee sawa sawa na mapenzi yako. Nimeomba haya na kushukuru, nikiwaweka wote huru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amina kubwa. Mateso bye bye. Kumbukumbu mbaya bye bye. Waliokukataa kibali kimekuja juu yako. Waliokuzuilia hatima yako umefunguliwa. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ninaona upenyo kwa watu wengi. Ninaona upenyo mkubwa kwa watu wengi. Ninaona upenyo kwa uzao wako. Naona upenyo kwa watoto wako. Ninaona upenyo mkubwa na kibali kazini kwako. Oh, maadui waliokusimamia kwenye kazi naona wanaondolewa, unapandishwa daraja. Ninaona unapata amani kazini katika jina la Yesu. Ukijua Kwamba Mungu amefanya kitu cha kukuhamisha. Ninaona ulimwengu wa roho watu ambao walikuwa kama vile wako kwenye bahari ya Shamu ng'ambo ingine, naona wanapita wanafika ng'ambo nyingine. Kuna watu wamefunga na kuomba muda mrefu sana, na kama vile mambo yanajishindilia. Nataka nikwambie, utakuwa unaomba maneno machache, mambo yanatokea. Mambo yanatokea. Anga lako liko huru. Anga liko huru Bwana wewe. Inua mikono yako. Ninaomba tuombeane. Kama unaweza ukatamka ukaniombea, is okay. Nami nitakuombea. Na ukienda nyumbani kwako na familia yako, muombee mtumishi wako anayekulea kiroho. Nikumbuke na mimi. Hata Mungu atakapotupa nafasi wakati mwingine tena. Kusudi Mungu alionituma tumelimaliza. Amethibitisha mambo yote. Nataka nikwambie utaona vitu vya ajabu. Wewe umepakwa mafuta mapya ya Roho Mtakatifu. Hata kama pasta wako hajafika hapa, utaona atatumiwa kuliko unavyofikiri. Katika jina la Yesu. Anga limefunguka Bwana. Baba, katika jina la Yesu, natamka mema juu ya watu wako. Wametoka mbali na karibu, wengine wametoka vijijini, wengine hawakuwa hata na hela za kulala nyumba za wageni. Wengine Mungu walikuwa na nauli tu ya kwenda na kurudi, hawakuwa na chakula. Baba, lakini umewatunza hata sasa. Kila ukoma ulioachiliwa na maadui umepigana vita. Kila mateso ya ndugu zao waliolala vitandani umewakomboa. Na sasa Baba, yamebaki matendo ya ushuhuda wako kushuhudiwa, ya kwamba hakika walipokanyaga hapa ndugu zao wamefunguliwa, na watakaposikia watakutukuza wewe Yesu. Asante kwa watumishi wako waliotoka mbali na karibu, wakaja kwenye majira haya ambayo yalihitaji mapumziko na huduma zingine za huduma za kanisani, lakini wamekuja hapa Yesu. Asante kwa rehema zako, maana wewe huangalii kibinadamu. Mkono wako uende pamoja nao na huduma zao zikawe historia. Waheshimisha e Bwana, heshimisha nchi yetu ya Tanzania, heshimisha wananchi, heshimisha Mwanza. Baba, pokea sifa hata wakati mwingine utakaotupa katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aende, wala kusiwepo na kisasi wala malipizi. Wengine watasafiri kuanzia sasa usiku kucha, walinde Bwana. Na unapowalinda hapa, linda na Watanzania wote, linda barabara zetu, linda maaskari wetu wanaosimamia usalama, linda taifa letu na serikali. Mkono wako uhusike Bwana, nchi ikawe na amani, mabaya yasipate nafasi. Ninaomba na kuwabariki na kuwaachilia mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkutano, piga makofi, sema amina.